أشهد أن سيدنا محمدا رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في المرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu Waislamu, ni wajibu wetu kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha sisi tena ikawa ni wenye kukutana sehemu kama hii, na kila wakati huwa tunaeleza kukutana huku, lengo la kukutana ni kwa sababu ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa sababu ya kukatazana yale ambayo Allah amekwenda kutukataza nayo, na ni wajibu wetu vile vile kujivunia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupatia nguvu na ikawa tunatembea, tunafanya kila kitu ambacho tunakitaka. Yote haya tunafanyiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama namna Ijumaa iliyopita tumekumbushana mengi na tukaeleza kwamba katika aya ambayo tumekwenda kusoma wiki iliyopita tukasoma inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, na tumeeleza kwamba tuliposoma aya kama hii tukaeleza idadi ya miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, mpaka kwenda kutaja Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele wa aya kama hii kusema kuna miezi minne mitukufu, akisema mbele ya aya minha arba'atun hurum, kwamba ile miezi ambayo Allah amekwenda kuitaja, miezi ambayo amekwenda kuweka, tuliposoma aya kama hii mbele, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kueleza kuna miezi minne ambayo ni mitukufu, na miezi kama hii tulikwenda kuitaja ama tumeitaja wiki iliyopita mpaka tulipofikia mahali mwisho, ama pengine tulipofika mbele tukasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo, nafsi zenu musizidhulumu nafsi zenu. Kutodhulumu nafsi zetu ni vipi? Na tutakuja kueleza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana ya kusema aya kama hii ni kuwa watu wasizidhulumu nafsi zao. Mwanadamu mwida yuko duniani asijaribu kuidhulumu nafsi yake. Wakati wewe unapotembea juu ya ardhi, inatakikaniwa uchunge yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kukukataza, kwa sababu utakapoenda kinyume utapata adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeeleza kwamba tumesoma aya kama hii na tumekwenda kueleza, na mwisho wa aya ama mwisho wa mada yetu Ijumaa iliyopita tumekwenda kukomea tukasema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Aya ambayo tumekwenda kukomea Ijumaa iliyopita tukasema haiwezekani ama hawawi sawasawa watu wa motoni na watu wa peponi. Watu wa peponi ni wenye kufaulu, watu wa peponi ni wenye kufuzu. Tukaenda kueleza ama tumekwenda kueleza kilichowapelekea watu wa peponi wafaulu ni kitu gani? Ni kwa sababu wamekwenda kufanya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka, na Hususan ndani ya mwezi kama huu inatakikaniwa tukithirishe kufanya mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, waqulu linnasi husna, zungumzeni na watu, waambieni watu maneno mazuri. Wakati unapotaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola anatuamrisha tuzungumze na watu maneno mazuri. Wakati unapozungumza na Muislamu, uzungumze maneno ambayo yatakwenda kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na yatakwenda kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati unapozungumza na watu, unaposema na watu, kutoa maneno laini, kutoa maneno mazuri, Allah anafurahia, na yule ndugu yako ambaye unazungumza na yeye pia itakuwa ni mwenye furaha, kwa sababu unatoa maneno mazuri. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, na akasema kwamba almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu bora, Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu watasalimika, watu watasalimika kupitia ulimi wake. Wakati anapozungumza, anapotoa neno, bwana kama huyu anatoa maneno mazuri, na yale maneno yake yanawapelekea watu kusalimika, yanawapelekea watu kufurahia, kwa sababu alichokisema amesema ukweli. Maneno ambayo amekwenda kutoa, ametoa maneno mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala, bwana kama huyu huwa na furaha na yeye na huwa na radhi na yeye, na watu pia husalimika kwa sababu maneno yake ni maneno ya ukweli na maneno yake yanakwenda kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wanasalimika kupitia ulimi wake. Lakini ikiwa leo utakuwa na sifa ya kusengenya, ina maana hata ile pepo hautaki. Ikiwa kila wakati wewe una tabia za kusengenya, una tabia za kutukana, una tabia za kuwasema watu vibaya, watu wataishi na wewe, lakini watu hawatokuwa na raha na wewe, kwa sababu watu wanajua ulimi wako wewe unapotemka ama mdomo wako unapofunguka, wewe unatukana watu, wewe unasengenya watu, wewe unawafanyia watu mabaya, basi watu itakuwa ni wenye kujikinga na wewe, kwa sababu ulimi wako huwa unatoa maneno mabaya. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia Muislamu mzuri ni yule ambaye Waislamu watasalimika kupitia ulimi wake na mkono wake. Leo hautoondoa mkono kupiga mtu kwa sababu unamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema hata ikiwa mtu atatoa maneno mabaya kukwambia, mtu atakwenda kukutukana, mtu atakufanyia mabaya, mtu akawa adui yako, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim, kwamba ikiwa mtu atakutukana, atakufanyia mabaya, basi ule uovu uondoe kwa maneno mazuri. Lau utatoa maneno mazuri ama utafanya jambo zuri, yeye amekufanyia mabaya, amekufanyia mabaya, lakini wewe haurejeshi mabaya. Wakati unaporejesha kwake yeye, unarejesha maneno mazuri, unamrejeshea mambo mazuri, unamfanyia mambo mazuri, basi yule ambaye una ugomvi na yeye, ule uadui unaondoka na atakuwa ni jirani mwenye ni jirani ama ni rafiki wa kushikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakuwa yeye anakufanyia mabaya, lakini wewe unamfanyia mazuri. Leo mtu amekutukana, lakini unapomlipa unalipa mazuri. Watu kama hawa tutaeleza wenye kufanya mambo kama haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao watafanya yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola atawajengea nyumba za ghorofa ndani ya pepo. Leo katika dunia watamani kulala juu ya nyumba ya ghorofa, lakini utakapotenda matendo mazuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe Kuwekea nyumba ya ghorofa ndani ya pepo, na nyumba ile ambayo imewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala haitokuwa sawasawa na nyumba ya dunia, kwa sababu hizi nyumba za ghorofa tunazoziona kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala si chochote si lolote. Lakini kuna nyumba ambazo hakuna jicho la mwanadamu ambalo limekwenda kuona nyumba kama hizi ambazo zimekwenda kuwekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola hizi nyumba amewekea watu gani? Amewekea watu wenye kufanya mazuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, lakini alladhina ittaqaw rabbahum, lakini wale ambao wamemcha Mola wao, lakini wale ambao wamemwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lahum ghurafun min fawqiha ghurafun bayyina. Mola akisema maneno kama haya, wale ambao wamemcha Mola wao watapata nyumba za ghorofa zilizojengwa juu ya juu, katika ni kwamba nyumba za ghorofa watapata nyumba za ghorofa juu ya ghorofa zilizojengwa, yani nyumba za ghorofa ambazo zimejengwa, watu kama hawa watapata nyumba za ghorofa kama hizi baada ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao wamemcha Mola wao watapata nyumba ya ghorofa zilizo nyumba za ghorofa. Akasema lahum ghurafun min fawqiha ghurafun bayyina, wana wao ghorofa zilizojengwa juu ya ghorofa, tajri min tahtiha al-anhar, kupita chini yake mito. Nyumba hizo ambazo kwamba zimejengwa, nyumba za ghorofa ambazo zimejengwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, chini yake kunapita mito, kuna mito ambayo inapita juu ya hizo nyumba za ghorofa. Akisema kwamba wa'adallahi, ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu, ahadi ya Mwenyezi Mungu yeye amewaahidi wale ambao watakwenda kumuogopa kuwa wao watapata nyumba za ghorofa katika pepo, na ndiyo ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu al-mi'ad, na Mwenyezi Mungu havunji ahadi. Ile ahadi ya Mwenyezi Mungu ambayo amekwenda kuweka, basi ahadi kama hii Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuitimiza, kwa sababu kila ambaye atafanya mazuri ni kuwa atakwenda kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inajulisha kila ambaye atakwenda kufanya mazuri basi atajengewa nyumba ya ghorofa ndani ya pepo, na chini ya nyumba kama hizo itakuwa kunapita mito ya maziwa, kunapita mito ya asali, kunapita mito ya pombe, kunapita mito tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mito kama hii imewekewa hawa ambao wamekwenda kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, ikiwa leo unataka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kithirisha kufanya ama kithirisha kufanya mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kufaulu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema min hadithin Abi Sa'id al-Khudri an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ayyuma mu'minin, mu'min yoyote, at'ama mu'minan, amemlisha mu'min, mu'min aina yoyote katika dunia, atakayemlisha mu'min ala ju'in, juu ya njaa, yani mtu amekwenda kumlisha mu'min ambaye mu'min kama huyu ana njaa na akaja kwako ikawa ametaka usaidizi ukamsaidia, ama ukamsaidia ukamlisha bila yeye kuomba, ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba at'amahu Allahu min thimari aljanna, Mola Subhanahu wa Ta'ala atamlisha bwana kama huyu matunda ya peponi. Muumini yeyote ambaye atakwenda kujitolea na kumlisha mu'min, yani yule mu'mini ana njaa amekwenda kumlisha, atakapofanya mazuri kama haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola vile vile atachukua jukumu la kumlisha mtu huyu matunda ya peponi, na matunda yenyewe ni matunda ambayo hatujawahi.
Tunaelezewa tu kwamba baba yetu amekula tunda la peponi. Je, hilo tunda la peponi wewe ushawahi kuliona? Ni nani ambaye amekwenda kuona tunda la peponi ambalo limeliwa na baba yetu Adam? Hujawahi kuona wewe, jicho lako halijawahi kuona, bali sikio lako limesikia kwamba baba yetu Adam amekula tunda peponi. Baada ya kula tunda ametolewa. Lakini leo utakapoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola atakulisha yale matunda ambayo yako ndani ya pepo. Kwa sababu gani? Kwa sababu duniani umewalisha Waislamu, umewalisha watu, kwa sababu watu ilikuwa wana shida, umewasaidia ukawalisha. Baada ya kufanya mambo kama haya, Mola Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakwenda kulisha vyakula kama hivi. Tunaposoma aya nyingi tunazisoma kila wakati, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Angalia ukisoma hawa ambao wanamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kuwalisha maskini chakula, wamekwenda kuwalisha mayatima, wamekwenda kuwalisha viumbe kama hawa, kwa sababu wamekwenda kumtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamejitolea, wamekwenda kuwalisha. Baada ya kuwalisha, mwisho wanawaambia sisi hatutaki malipo kwenu ninyi wala shukurani, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ukisoma mpaka mbele, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwafanyia mazuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekwenda kujitolea, wamekwenda kulisha Waislamu, wamekwenda kulisha watu ambao hawajiwezi. Baada ya kuwalisha, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapangia mazuri watu kama hawa. Ndugu Muislamu, ikiwa leo utasoma mambo kama haya, wewe ni Muislamu, jiulize tangu asubuhi umemlisha nani? Je, mwezi huu watu wanakumbushana juu ya kulishana. Je, wewe ambaye una uwezo na wewe ambaye Allah amekujalia kidogo umepika chakula, lakini kuna mwingine yeye ana shida, ushawahi kulisha mtu tangu mwezi huu ulipoanza, mwezi wa Rajab? Je, ulifanya jambo kama hili la kulisha maskini ama kulisha mayatima ama umezuia? Mwenye kuzuia ana adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwenye kutoa basi itakuwa ana radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa atakwenda kuwafurahisha ndani ya pepo, na watu kama hawa watapata zile ghorofa ambazo zimejengwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema kwamba mwenye kumlisha mu'min, hali ya kuwa ni kwamba juu ya kwamba yule mtu wenyewe mu'min mwenyewe ikawa ana njaa, basi na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala atachukua jukumu la kumlisha bwana kama huyu. Waman saqa mu'minan ala dhama'in, na mwenye kulisha, mwenye kumnywesha mu'min, yani umemnywesha mu'min hali ya kuwa huyu mu'min yeye ana kiu, yani yeye ana kiu na ukamnywesha maji, mtu kama huyu saqahu Allahu min rahiqil maktum, Mola atamnywesha kinywaji kilichotiwa muhuri. Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile umemnywesha muumini duniani, umemnywesha Muislamu duniani, baada ya kumnywesha maji ama ukamnywesha kinywaji, wakati utakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atachukua jukumu la kunywesha wewe kinywaji ambacho kimetiwa muhuri. Ni muhuri wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayejua namna alivyowapambia wale ambao watakwenda kufanya mazuri kama haya. Ndugu yangu Muislamu, lau utajitolea leo, kuna sehemu watu wana shida ya maji, leo utajitolea ukawanywesha maji watu kama hawa. Utakapowanywesha maji watu kama hawa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala na yeye atachukua jukumu la kunywesha maji wewe utakapokuwa ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wanapata shida ya maji, kuna watu wana uwezo lakini wao hata wanaona kama ambaye ni mambo ambayo hata hana maana. Lakini hata katika zile sadaka ambazo zitabakia kwa mtu atakapokufa, Ni mtu kuchimba kisima kile na kile kisima kikabakia na ikawa maji yale yanawasaidia watu. Wakati utakapochimba kisima na baada ya kufa ikawa watu wanasaidika kupitia yale maji, pale pale kaburini Allah anakufurahisha, na utakaposimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola atakwenda kukunywesha vinywaji kama hivi. Tunapotaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanyeni mambo kama haya. Tutakapofanya mambo kama haya, tutakwenda kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hiyo Mtume anasema maneno kama haya, na Mtume anaeleza hadithi kama hii. Tutaeleza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, inna fil jannati ghurafan, hakika katika pepo kuna ghorofa. Hakika kuna katika pepo ghorofa. Bwana Mtume anatuelezea kwamba katika pepo kuna nini? Kuna ghorofa. Ndiye mwalimu wa umma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiongozi wa umma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza mambo kama haya kwa sababu anajua yeye amekwenda kuangalia pepo, akaonyeshwa pepo, na mwezi ambao amepelekwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio huu ambao sisi tuko ndani yake, mwezi wa Rajab. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza Allah kumchukua Bwana Mtume na kumpandisha juu kwenda kukutana na yeye, lakini Bwana Mtume amepita kwenye pepo, akaona pepo iko hali gani na akaangalia moto. Na baada ya kurudi Mtume alitoa habari nyingi. Kwanza ametoa habari za bishara kuhusu pepo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaeleza mambo ambayo amekwenda kuona motoni, watu namna wanavyoteswa ndani ya moto. Na haya yote tumeyajua kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anatuambia hakika kuna katika pepo gorofa, yura dhahiruha min batiniha. Gorofa kama hizi ama gorofa kama hii, yule ambaye ako nje anaona ndani. Wewe uko huku nje lakini unaona ndani. Wa batinuha min dhahiriha, wewe unapokuwa ndani pia unaona nje. Yani yule ambaye kwamba ako nje anaona ndani, na yule ambaye ako ndani anaona wapi? Nje. Kwani watu wa motoni na peponi hawaonani? Watu wa peponi na motoni wanaonana, wanaangaliana. Watu wa peponi wanawaangalia watu wa motoni, na watu wa motoni wao wanapata adhabu ya Allah vile vile, wanaangalia watu wapi? Ukisoma Qur'ani ukiona ma salakakum fi saqar, aya hizi zimeteremshwa ni majibizano kati ya watu wa peponi na wapi? Ma salakakum fi saqar, maneno ya watu wa peponi wanawauliza watu wa motoni, ni kipi kilichowapeleka nyinyi katika moto wa saqar? Ukisoma aya kama hizi utaona wanaulizana maswali. Sasa watu wa peponi wanawaona watu wa motoni, na watu wa motoni wanawaona wapi? Watu wa peponi. Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anasema watu wa peponi watakapoingia ndani ya pepo, ndani ya pepo kuna gorofa, mtu atakapoingia anaona nje, na yule ambaye ako nje anaona wapi? Anaona ndani. Hii ni pepo ambayo haijajengwa na mwanadamu, imejengwa na nani? Na Allah. Nani ameweka hii pepo? Ni Allah. Ameweka kwa ajili ya watu gani? Kwa ajili ya mimi na wewe, kwa ajili ya yule ambaye anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola atujalie gorofa kama hizi, tuende mbele ya Allah na tuzipate. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema yule ambaye ako ndani anaona nje, na yule ambaye ako nje anaona wapi? Ndani. Qalu liman hiya ya Rasulullah. Maswahaba walipomsikia Mtume anasema maneno kama haya, wakamuuliza, ya Rasulullah, hizi nyumba za ghorofa za kina nani? Kwa sababu maswahaba wao ndio wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yaliyofanyika mbele ya Bwana Mtume tunafundishwa sisi. Mtume alikuwa wakati huo ako hai, mimi na wewe hatupo, Maswahaba wako karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasikia habari Mtume anawaambia habari za ghorofa ambazo zitakuwa ndani ya pepo. Waliposikia wakamuuliza, ya Rasulullah, hizi nyumba za ghorofa hizi ni za kina nani ya Rasulullah? Hapa tunataka kujua hizi nyumba za ghorofa za kina nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala, amesema liman at'ama ta'ama, nyumba ya ama nyumba za ghorofa kama hizi ama nyumba ya ghorofa kama hii ni ya yule ambaye atalisha nini? Chakula. Yule ambaye atalisha chakula duniani, hii ghorofa ni halali yake. Yule ambaye atajishughulisha kulisha watu pepo ghorofa hizi, yeye wale ambao kwamba watalisha watu ghorofa hizi ni halali yao. Kwa hiyo kila mtu ambaye atajitolea kulisha maskini, kulisha mayatima, kulisha watu ambao wana shida, yeyote atakayelisha watu ajue malipo yake ni yeye kuwa na nyumba ya ghorofa wapi? Peponi. Mtume anawaambia hizi nyumba za ghorofa ni kwamba ni za mtu ambaye atalisha chakula, wa ataba alkalama. Na nyumba ya ghorofa kama hii ama nyumba za ghorofa kama hizi ni za yule ambaye atakuwa na maneno mazuri, yule ambaye hatakuwa na maneno machafu, yule ambaye hatosengenya watu, yule ambaye hatokula nyama za watu. Leo hatuna maneno mazuri, leo tunatukanana, leo tunasengenyana, leo tunafanyiana mabaya kupitia midomo yetu. Na jambo la kusengenya, ndugu yangu, halina ustadhi wala halina mtu anayeyote. Maustadhi wanasengenya, watu wa kawaida wanasengenya. Ukiangalia watu ni walimu wakubwa kubwa, wana vilemba, lakini leo utamuona mwalimu amekaa mahali anamsengenya mtu fulani. Utamuona mtu leo anamfanyia mabaya mtu fulani, anamsema vibaya. Je, jambo la kumzungumza mtu wakati mwenyewe hasikii ni jambo ambalo limeruhusiwa katika Uislamu? Na inasemekana hata ikiwa unamsema mtu vizuri pia umemsengenya, kwa sababu mwenyewe hayuko. Je, namna gani leo utakaa mahali unamsema mtu, unatoa maneno mabaya, unamsema mtu fulani? Ina maana unapomsema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe una adhabu. Lakini kwa yule mwenye maneno mazuri, huyu ambaye atakuwa na maneno mazuri, huyu ambaye atazungumza na watu vizuri, atakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atapata pepo kama hii, kwa sababu Allah anasema waqulu linnasi husna, mzungumze na watu maneno mazuri, zungumzeni na watu maneno matamu. Mtume anasema nyumba ya gorofa kama hii ama nyumba za gorofa kama hizi ni za yule ambaye maneno yake ni tamu, maneno yake ni mazuri. Wasalla billaili wannasu niyamu, na pepo kama hizi ni za mtu ambaye yeye ataswali, wasalla billaili, mtu ambaye ataswali usiku na watu wamelala. Yeye usiku ni kama mchana na mchana ni kama usiku. Inapofika usiku, mtu kama huyu halali, yeye usiku utamuona ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye kuswali, anaacha usingizi kwa sababu yeye anamsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yale makosa ambayo amekwenda kuyafanya anamwomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bwana kama huyu amekithirisha kufanya ibada usiku, basi mtu ambaye ataacha kitanda chake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pepo kama hii ama pepo kama hizi ni zake. Tutaulizana, si mimi si yule. Utaona leo sisi tukiswali ishai tunakimbilia kitanda. Yaani mtu akiswali anakimbilia nyumbani, akifika pale anajirusha juu ya kitanda. Yeye kuswali hakuswali sunna, haya hiyo ni sunna, adhkari hakuleta. Sasa wakati mtu ikiwa atajirusha juu ya kitanda, ndoto ambazo zinashuka pale itakuwa ni ndoto ya nyoka, Ni ndoto si ya mtu fulani pale pale kadhaa, sheitani ibilisi anakuchezea kwa sababu umelala hauna udhu, umelala hauna adhkari, umelala hauna chochote. Kisingizio kikubwa wewe umechoka. Lakini unapofanya kama mambo kama yale, ina maana rafiki yako itakuwa ni ibilisi. Lakini kwa mtu ambaye amesoma dua leo, amekwenda kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye ameacha usingizi, yeye amekesha kwa ajili ya kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, nyumba kama hizi itakuwa ni halali kwake yeye. Na ndugu, hata tueleze mazuri ambayo yako peponi hatuwezi tukamaliza, kwa sababu jicho langu jicho lako halijawahi kuona pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, kama tunataka kufanya mazuri kama haya, kupata mazuri kama haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukithirisheni, tufanyeni wingi kuwalisha mayatima na maskini. Ikiwa Allah, unajua Mola Subhanahu wa Ta'ala ana mtihani katika maisha ya mwanadamu. Ukiona Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupatia mazuri mpaka unafurahia, ujue ndani ya yale mazuri kuna nini? Kuna mtihani, kuna maonjo. Ikiwa leo umekula, ni mfano tu, mwili wa mwanadamu unapokuwa na njaa unakaa hali nyingine, na mwili wa mwanadamu ukishiba, viungo vyote hufanya nini? Huamka. Mwanadamu kufanya maasia ni pale anaposhiba. Ikiwa Mola amekupatia chakula na ukashiba, viungo vyako huwa vinaamka, sasa vinakuamrisha fanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Lakini ikiwa uko na njaa, hata vile viungo vinalala. Kwa hiyo ikiwa Mola amejalia wewe ikawa unafurahia, anakupatia mali, anakufanyia chochote, unafurahia moyo wako, ujue ndani kuna mtihani. Na ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala wewe katika dunia unapata shida na mitihani, ujue ndani ya mtihani pia kuna mtihani, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuonja, halafu anakusikiza, anakuangalia utasema nini utakapomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakapomkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, utaipata adhabu yake. Kwa haya ambayo nimezungumza, ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna sehemu nimekosa, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin.